Wa mama mmoja Lucy Wambui aliyesombwa na maji mto Ruiru akiwa na wanawe wawili hatimaye umeopolewa. Watatu hao walisombwa na mafuriko zaidi ya siku 40 zilizopitwa, lakini hatimaye wenyeji na familia ya jamaa hao wameopoa maiti hiyo. Kamishna wa Githunguri kaunti ya Kiambu Rose Chege amesema kuwa shughuli hiyo imechukua muda kutokana na changamoto za vifaa vya kufanya shughuli hiyo. Chege pia amesisitiza kwamba mvua kubwa iliyokuwa inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya taifa hili imeathiri pakubwa shughuli hiyo.
Wakati ule tukiwa tunaenda kanisa, mama yangu na dada yangu akaanguka kwa mto. Mimi nikatafuta mtu wa kunisaidia, nikapigia watu wetu simu, anko, anti, watu wa kijiji, hata watu wa kanisa.
Kutoka tarehe 8 na leo na jana ni siku mingi sana. Ningeomba sana serikali itusaidie, hata kama ni account wakashikana na government ile kubwa, serikali kubwa ndio watusaidie.